Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo, tunapomshukuru Mungu maana amekuwa Mungu mwema muweza wa yote. Karibu tupate kuendeleza pale tuliachia hapo jana, na hapo jana tukawa tunasemezana kwamba utawatambua na hawatakutambua. Kwa nini? Kwa sababu ya neema ya Mungu ambayo ameweka juu yako, kwa sababu ya kibali ambacho Mungu amekiweka juu yako, kwamba utakubalika tu. Yaani unafika mahali favor ya Mungu inakuwa juu yako. Kwa hivyo popote pale ulipo, tuliangazia kwa kirefu hapo jana. Kwa hivyo kama ulimisa hapo jana, enenda tu kwenye mtandao wa YouTube, tafuta ujumbe wetu hapo jana, nitakuwa vema zaidi. Ule ujumbe wetu unapata vipi? Kupitia kwa YouTube, ambapo ukitafuta search Victor Mandala Himizo au Himizo na Victor Mandala kwenye mtandao wa YouTube, utapata pale moja kwa moja, na make sure umeweza kusubscribe pale. Subscribe pale, nitakuwa vema zaidi. Kwa yule ambaye anatizama sasa hivi, chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako hapa chini, na Bwana akutende wema. Make sure umesubscribe pale ili usiachwe nyuma na tusemezane kwa pamoja. Na kwa yule ambaye basi ungependa pia labda kusubscribe pale, of course ungependa pia kusemezana nasi kupitia kwa nambari yetu, of course kuna nambari ambayo unaweza nipata nayo moja kwa moja, labda unahitaji la maombi, una swali au maoni, nambari ya simu ya kutumia kwa ajili ya kusemezana nami ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ya kutumia ili kusemezana nami ni 0722 24 39 49. Make sure umesema labda una swali au hitaji la maombi, tuma tu pale au unipigie simu, ama pia kwa yule ambaye angependa kusupport ministry hii, maana ina gharimu. Kwa hiyo basi ni vema support pale, na zaidi tumwabudu Mungu na matoleo yetu kupitia kwa sadaka zetu. Unaweza tuma nambari hiyo, ndio nambari ya M-Pesa ambayo ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Naam. Ni wakati basi tupate kuenenda pale kwa pamoja katika neno la himizo letu hii leo, na tulianza jana katika kitabu cha Mwanzo. Tulirudi pale katika kitabu cha Genesis, ikiwa basi tumshukuru Mungu maana amekuwa Mungu mwema. Niruhusu basi tuendeleze. Jana tulisoma verse 6 to verse 8 of Genesis chapter 42. Niruhusu tubakie chapter 42, lakini mstari leo tuanzie nyuma kidogo, mstari wake wa 5 hadi mstari wa 8. Tuanzie mstari wa 5 hadi mstari wa 8. Kwa hivyo Biblia inasemaje? Mstari wa 5 hadi wa 8, maandiko yanasema hivi, verse 5. Wana wa Israeli wakaja wanunue chakula miongoni mwao waliokuja, kwa kuwa kulikuwa na njaa katika nchi ya Kanaani. Kwa hivyo kulikuwa na njaa, kwa hivyo wakaja wanunue chakula. Mstari wa 6. Naye Yusufu alikuwa ni liwali juu ya nchi, ndiye yani prime minister, ndiye aliyewauzia watu wote wa nchi. Nao ndugu zake Yusufu wakaja wakainama kifudifudi mbele yake. Mstari wa 7. Yusufu akawaona nduguze akawatambua, lakini akajifanya kama mgeni kwao, akasema nao kwa maneno makali, akawaambia, mmetoka wapi nyinyi? Wakasema, tumetoka nchi ya Kanaani ili tununue chakula. Yusufu akawatambua nduguze, bali wao hawakumtambua yeye. Akawatambua, bali wao hawakumtambua yeye. Baba Mungu, tunasema asante kwa neno lako, tunakuhimidi, tunakutukuza, tunakuenzi kwa kuwa wewe ni mwema. Naomba kwamba Bwana ukapate kunena nasi na pungua uzidi kuongezeka. Roho Mtakatifu, shika usukani, nena nasi katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen, amen. Naam, napoangalia pahala ambapo tumesoma, of course tulianza hapo jana, tukawa nasema kwamba aliwatambua nao hawakumtambua. Kwa nini? Kwa sababu ya baraka ambazo Mungu alikuwa amempa. Lakini jambo lingine ambalo nahisi kwamba lilisaidia pakubwa kwamba aliwatambua na hawakumtambua, kilichosababisha kika trigger zaidi ni kwa sababu pale walimwacha sio hapo alipokuwa. Walimwacha kule pale kwenye msitu penye walikuwa wanalisha mifugo, wakamuuza kule ambako walimuuza. Lakini wakija hata sidhani kama walikuwa wanakumbuka, na hata kama wangekumbuka, kungekuwa na mmoja wao kumbuka kwamba alinunuliwa na mtu wa kutoka Misri. Alikuwa anajua kwamba huyo mtu ambaye tuliuza either alishaaga dunia ama namba 2 ni mjakazi, anafanya kazi kwa nyumba fulani, kwa hivyo yeye labda ni shamba boy kwa nyumba fulani na kadhalika. Kwa hivyo alikuwa anajua kwamba huyo he will not amount to anything. Tuliua ndoto zake kabisa, tulimaliza, alikwisha. Kile hawakujua, pale walimwacha sio hapo alipokuwa. Na ndiposa walipokuja, they couldn't imagine that can happen. Na pengine labda alipoambia, niko sure alipoambia kwamba mimi ni ndugu yenu ambaye mlimuuza, wakiangalia wanasema by the way, hiyo mapua inakaa kama yake. By the way, angalia hiyo smile inakaa kama yake. Maybe walianza kufikiria hivyo. Kisa na maana ni kwa sababu at first they didn't expect him there. You know, ukitoka hapa uende State House, Na ukifika State House, naongea tu kuhusu State House hapa Kenya, na ukifika pale State House upate kuna mtu hapo ambaye ndio anapanga watu, anasema nyinyi mtakaa pale, nyinyi mtakaa pale. In fact kwanza unampata pale anaongea Kiingereza. How can I help you? Unapata ndio hiyo Kiingereza imeiva. Unajua wewe mtu unajua anakaa kama yeye, alikuwa number one, ndiye alikuwa number class, alikuwa number last kwa class. Alafu alikuwa village, alikuwa amechapa. So, akafika mahali akapotea, akakuwa watu wakasema maybe amekuwa chokora na kadhalika, with all due respect kwa watu wa aina hiyo. Kwa hivyo wakosa wale makosa makazi. Kwa hivyo ulikuwa unajua this guy will amount to nothing. He was number last in class, hata Kiingereza yenyewe hakuwa anajua vizuri. Alafu unapata mtu anafanana na yeye kidogo, lakini Kiingereza anaongea unasema si yeye huyu, wanafanana tu. Wacha aongee alafu ajitambulishe ndio utashangaa. Kwa hivyo basi walikuwa wanajua kwamba huyu napo nafananisha hivyo ndio pate kunielewa. Yusufu walimpeleka kule kama shamba boy. Alienda kule afanye kazi kama slave. Kwa hivyo he will amount to nothing. Kwa hivyo anapokuwa pale no one was imagining kwamba anaweza kuwa pale. So it didn't cross their mind, iliisha hivyo. Lakini la kustajabisha ni kwamba alifika mahali akawa kumbe ni yeye. Aliwatambua hao na hawakumtambua. Hata kabla waanze kusema oh, sisi tumezaliwa 12 tuko familia. Aliwaona na akajua ni hao, kwa sababu yeye vile alivyoacha hivyo ndio alivyo, na even worse. Lakini yeye Mungu amemuinua. Na nikawa nahisi kuambia hivi, hawatakutambua. Kisa na maana ni kwa sababu pale walikuacha sio mahala ulipo. Pale walikuacha sio mahala ulipo. Mungu amekuinua, amekuweka katika kiwango kingine, ndipo sasa hawatakutambua kwa sababu Bwana anakutendea. Na angalia dada ambaye ulifika mahali ukamkataa ndugu, ukaona huyu ndugu he can't make a good husband. Ndiyo amekuja akapropose, akasema ndiyo anaona mnaweza mkaoana mkatengeneza nyumba moja na kadhalika, lakini ulipomwangalia ukaona huyu ndugu hapana. Nakwambia amefika mahali unasikia ndio yule, unashangaa hapana, sio huyo, huyo sio so and so, huyo si yule najua. Kisa na maana si kwa sababu anakaa tofauti, ni kwa sababu pale ulimwacha, ulimwacha wakati hakuwa na kazi, ulimwacha wakati anakaa kuchanganya miguu, ni kama amechanganyikiwa, hana msimamo. Lakini sasa hivi unapomwangalia, maybe wakati huo hakuwa ameokoka, sasa hivi ameokoka, Bwana amemtengeneza, alafu akapata mke aliyemkubali vile alivyokuwa, alafu amemtengeneza, sasa anakaa vizuri, ukiangalia uamini ni yeye. Nasema kwamba pale ulimwacha sio pahali umempata. Na pale ule ndugu ambaye alikukataa akasema, wewe miguu yako yote ni ya left, wewe unakaaje, hujui kuongea, sijui unakaaje uso, wewe si msupu na kadhalika. Akakukataa kwa sababu anaona hufai kitu, lakini sasa akikuangalia hivi anaona mm-mm. Anaanza kujiuliza, mbona nilikataa, mbona nilimwacha, kwani sikuwa naona huu urembo? Kisa na maana ni kwa sababu pale alikuacha sio hapo ulipo. Ningependa kutia mtu moyo, ulikataliwa kwa sababu huna fedha, ulikataliwa kwa sababu wewe si mweupe, ulikataliwa kwa sababu wewe ni mfupi, ulikataliwa kwa sababu sijui wazazi wako walikufanyaje, lakini wakakataa. Ndio walikukataa, lakini pale walikuacha sio hapo ulipo sasa hivi. Bwana amekutengeneza, Bwana anabadilisha hali. Nakumbuka kuna mchungaji mmoja alifika mahali akasema alikataliwa, akakataliwa, alikuwa anakaa sura mbaya, lakini Mungu akamsaidia akabadilisha tu sura, akambadilisha. Alikuwa anakubali, anafika mahali anasema anashukuru mama ambaye ni mke wake kwa sababu alimkubali vile alivyokuwa, kwa sababu alikuwa amekataliwa mpaka mwenyewe akaamini kwamba anakaa sura mbaya. Lakini nahisi kuambia kwamba we si sura mbaya, we si kwamba you are good for nothing. Mungu ana mpango mzuri nawe. Ni kwamba walipokuacha hapo sio hapo ulipo. Bwana amekuinua na anazidi kuinua. Kwa hivyo usikate tamaa, Mungu yu pamoja nawe. Walikuacha akasema huna sauti nzuri ya kuimba, wakakuacha walipokuwa wanatengeneza timu ya kuimba wakasema we hujui kucheza keyboard, hujui kuimba, unakoroma badala ya kuimba, hutoi sauti nzuri. Lakini Bwana anaweza akabadilisha vocals zako na ukatoa sauti nzuri, kwamba walipokuacha sasa hivi ndio wanang'ang'ania kwenda kuwatch wimbo wako kwa YouTube, wanasema wametoa ingine mpya, wanataka ingine, wanataka kuwatch. Lakini wewe ndio yule yule mmoja alikuwa anasema huna sauti ya kuimba, wewe una sauti ya kuimba, wewe maybe tu smile, lakini una sauti ya kuimba kai mpaka ukasikia kujinyonga, ukasikia ni kama Mungu alifanya mistake, ni kama kuzaliwa kwako ilikuwa ni mistake. Sasa hivi wimbo umetoa, wote wanataka kuwatch kwenye mtandao, wanataka kuimba, wanataka kualika, wanataka mkolabo nao. Na hao ndio walikuwa wanasema you're good for nothing. Nikwambie hivi, usikate tamaa. Mungu ana mpango mzuri nawe. Ndio walikudharau, ndio walisema yale ambayo walisema, lakini Bwana yu pamoja nawe na anaenda kushindania kwa yote. Pale walikuacha Sio hapo ulipo, na hapo ulipo sio mwisho wako. Bwana bado anakuinua, Bwana bado anakutengeneza. Kwa hivyo usikate tamaa na usiwe na kiburi, mtumainie tu yeye na atafanya njia hata pale ambapo alikuwa panaonekana hapana njia, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. VMM kipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Niruhusu tuendelee zaidi hapo kesho, pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Nasema hivi, pale walikuacha hawatakupata hapo tena, maana Mungu anakuinua na kuweka kiwango kingine zaidi na zaidi, maana hajafika mwisho, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Naam, twafika ukingoni, nashukuru sana, na wakati umewadia matoleo yetu, maana kama vile mimi husema ni kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo ni vema tuweze kutoa sadaka zetu. Kwa hivyo enenda kwa simu yako, enenda kwa simu yako tuweze kutoa sadaka zetu, ambapo nambari ya Mpesa ya kutuma sadaka yako ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu 0722 24 39 49. Hakikisha kwamba umetoa pale sadaka yako kile Mungu amekuwezesha. Labda unatoa tithe, sadaka ya shukrani, support yako, kama unatoa unamwabudu Mungu na matoleo yako, nambari ndio hiyo hiyo tu 0722 24 39 49. Na nikumbushe pia kama unahitaji la maombi ama una swali ungependa kusemezana nami, nambari ndio hiyo yangu kunipata moja kwa moja, upige simu, WhatsApp, SMS inakubalika. 0722 24 39 49. God bless you. Nawapenda wote na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini hapa kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, tusemezane pale kwa pamoja na Bwana akutende wema. Naposema aonaye kwa siri akujibu kwa wazi. Kwa hivyo usiondoke hapa kabla usubscribe. Ni chini hapa kuna neno subscribe, click pale, na zaidi tuma sadaka yako kwa 0722 24 39 49. Kwenye Himizo nami Vita, tuendelee zaidi hapo kesho, pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Bye bye, God bless you and subscribe. Eh? Shalom.